Yes, kwa namna moja ama nyingine, ngoma ambayo tulikuwa tumesubiri kwa hamu sana, ambayo walipromoti zaidi sana msanii Rayvanny na Harmonize. Rayvanny, Vanny Boy, Chui Konde Boy, Makonde au sio? X mpige teke, shetani piga teke. Bana, ni moja ya vesi ambayo wote walishirikiana na wote wakaimba namna hiyo hapo. Yeye Harmonize kaimba X, Rayvanny yeye kaimba shetani, mambo kama hayo. Bana, ngoma hii bana tayari imeshatoka, imeshakuwa out. Mara mwisho nilipotazama ilikuwa on trending nafasi ya 11, sijui kwa sasa hivi ipo nafasi ya ngapi. Yes, kwa namna moja ama nyingine ngoma hiyo unaona namna gani inavyoendelea kufanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube, bado haijapiga 24 hours. Bado inafanya vizuri sana. But moja ya kitu ambacho kimeleta gumzo sana kwenye mtandao wa kijamii ni kuhusiana na ngoma hiyo ambayo msanii Baddest 47 analalamika kuwa ngoma ile bana ilitakiwa ifanye yeye na Rayvanny, but Rayvanny ni kama amemgeuka hivi na kumshirikisha Harmonize kwenye ngoma hiyo. Demo nimekuwekea hapo chini, sikiliza demo ya Baddest 47 na hii hapa ngoma ya
Shika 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 speaker, basi sogea kwenye maspika. Shika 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 speaker.
Rayvanny na Harmonize. Usikie, je, ni kweli ama kuna namna fulani ambayo watu wanapendaga kiki? Bana, yote hayo hapo nimekuwekea. Yes, ngoma hii msanii huwa analalamika kuwa ni ya kwake. Demo hiyo aliposti kabla ngoma ya Rayvanny na Harmonize haijatoka, but tumekuletea hapa sasa hivi kulingana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa juu ya uwezo wetu. Bana, kikubwa ni kusubscribe hapo na udondoshe comment yako hapo chini. Je, wameibiwa ama ameibiwa? Yes bana, kikubwa tu ni support yako, sio?